Waheshimiwa wabunge unawakuta wa upinzani na wa CCM ni marafiki, wanakula pamoja na wanaambiana kwamba bwana pale ulinipiga sana. Yani kama spika anavyosema kwamba ni watu ambao wanakubaliana huku, wakienda huku wanageuka. Kwa hiyo ni kweli hiyo tunaiona hata kwenye maisha yao ya kawaida. Lakini kama Biblia alivyosema, wakati mwingine hatuondoi jambo jema kwa sababu ya watu wabaya, tunashughulika na watu wabaya.
Sawa.
Kwa mimi nikitazama, natazama kwa sababu kwako ilikuja kwenye kutunga kanuni, kupitisha na kuzuia. Maana yake ni kwamba matendo haya ya utovu wa nidhamu, kutokuwa na uthabiti wa kupeleka hoja zenye maana, ina maana ulitokea kwenye mabunge ya nyuma. Kwenye bunge la 11 ilikuwa ni swala la kunanina kutunga sheria na ikazuiliwa. Maana yake inaonekana kama sasa ni failure ya uongozi kudeal na watu ambao wana tabia ovu na mbaya zisizokuwa na malengo mazuri na taifa letu, kuliko kushughulika kunyima wananchi haki ya kujua kinachoendelea bungeni. Lakini pia nikirejea pale pale utanisaidia hapo nini kilitokea. Lakini pia swala la pili ni kwamba kwenye namna hiyo hiyo mabunge mengine huko watu wanapigana mpaka viti, mabunge mengine watu mpaka na ngumi, lakini bado yako live yanaendelea.
Nituna mangumi ngumi.
Mbona sisi kujibishana tu kwa hoja tayari tukaona hatufunge badala ya kudeal na hizo crisis?
Na pia unakumbuka wakati wa Mama Makinda unasikia oda, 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 mheshimiwa fulani toka, kaa chini, kaa, yani tunaona ndio Sergeant at Arms chukua peleka nje.
Mheshimiwa Waziri, kaa chini, kaa chini. Afande Atams, Sergeant, hivyo hivyo. Labda utusaidie.
Labda niseme hivi, mabunge ya nyuma yamekuwa tofauti sana na hili. Progressively, sio kwamba hili kama event vile. Kama nilivyosema, nimekuwepo all along.
Yeah.
Kama kiongozi msaidizi, nimekuwepo. Na nimekaa pale kwenye kiti kile sasa miaka 15.
Okay.
Kwanza nikisaidia kama mwenyekiti wa bunge kama walivyo hawa wenye viti leo ambao wanakaa spika anapokuwa hayupo miaka 5.
Hayupo.
Nimekaa kama naibu spika miaka 5. Nimekaa kama spika miaka 5.
Yeah.
Kwa hiyo nimeona na nimeshiriki kuona kinachoendelea. Kanuni zetu jinsi zilivyotengenezwa toka huko mwanzo mpaka sasa zimekuwa ni kanuni ambazo zinachukulia mbunge kuwa ni mtu wa aina fulani, mtu wa aina fulani mstaarabu, mtu mzima, machua, anayejitambua, anayejielewa na kadhalika.
Ndio. Naam.
Ndivyo zilivyo kanuni. Na kwa hiyo hata adhabu zake na nini zimewekwa tu ndogo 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 za kumkumbusha mtu kurudi kwenye mstari.
Mstari. Sawa sawa.
Kanuni zetu hazikutarajia kabisa kukutana na aina ya kundi ambalo imekutana nalo. Kwa hiyo ni vigumu sana namna ya kwenda, kwa sababu lazima uende kwa kanuni na taratibu. Lakini tulifika mahali ambapo tumewafungia wabunge wengine mwaka mzima
Yeah.
Ndio.
wasirudi bungeni. Mbunge mwingine anafanya mambo ya ovyo kabisa, mnampeleka kwenye kamati ya maadili. Kumbuka kamati ya maadili ni wabunge wenzao, wala sio kundi lingine la ajabu.
Naam.
Ni wabunge wenzako wanaenda bana, umefanya hivi na hivi na hivi, kwa nini kinyume na taratibu zetu? Mbunge anaenda anaambia, jamani, mimi nimefanya na nasema nimefanya, na nikipata nafasi narudia tena, na msinisamehe, mnichukulie adhabu. Na viadhabu vyenyewe mle kwenye kitabu ni vidogo vidogo. Unaona? Na anafanya hivyo makusudi
Ambao adhabu kubwa kabisa ndio ipi? Ila kutolewa bunge labda mwaka au ile, yani ile adhabu kubwa kabisa.
ya kutolewa bunge kwa kipindi. Yani mwaka huu tumefanya kulazimisha, tukasema labda tumtoe mtu mwaka mzima, labda inaweza kawa ni adhabu kubwa kuliko zote.
Naam.
Lakini bado hata akiwa huko ni kutamba, na hata akirudi ni shida, ni shida kubwa sana. Ni tatizo, ukitazama juu juu unaliona kama shida, kama tatizo dogo, lakini ni tatizo kubwa. Na watu kama hawa wanaonekana kwa vijana kama ni heroes.
Yeah.
Na hapa nitumie nafasi hii kuwaomba sana vyombo vya habari. Yaani tumekuwa tukikuza na mitandao kwa ujumla wake. Yaani inakuza watu wa ovyo, watu wasema ovyo, watu warupukaji. Ndio wanaokuzwa kuonekana ni heroes. Kitu ambacho si kweli. Yaani mada iliyoko mezani nyingine, anachoropoka yeye kingine. Yaani wakati mwingine unakaa pale unamwangalia tu kwa sababu anachosema na kilichopo tofauti kabisa.
Tofauti. Na mkitoka hapo humwiti pembeni mwambie nani fulani njoo tuongee.
Ikibidi wakati mwingine tunafanya hivyo, lakini mara nyingi inakuwa ni tabia, kwa sababu akitoka pale magazeti yanambeba, vyombo vya habari vinambeba, wanaonekana ndio heroes hawa.
Sawa sawa.
Lakini sasa kwa maana ya kuendelea ku air watu wa namna hiyo si sawa pia. Ndio maana nasema tunahitaji sana msaada wa wanahabari tunapoelekea bunge la 12, ili sasa tuone kwenye bunge la 12 Tunaweza tukafanyaje kubalansi hili tatizo?
Ndio.
Bahati nzuri mimi naamini wapiga kura watawachuja walio wengi katika hawa.
Okay.
Kwa sababu ukiacha tu kuropoka kwao bungeni, hamna walichokifanya. Wala hamna, fuatilia historia zao na mambo yote, hamna walichokifanya jimboni, hakuna. Wao standing yao ni kuropoka na kulaumu na kufanya hivi, lakini hakuna cha maendeleo wanachokifanya na wananchi wao, hakuna.
Labda wakati wanakuja baadaye mwezi wa 11, 12, wakati wanakuja wabunge wapya inshallah, na labda utakuwepo mwenyewe inshallah, huwa kuna semina elekezi, kuna kitu ambacho kufundisha nidhamu, maadili, nini ipo eh?
Hakuna ambacho hatufanyi. Tunafanya semina zielekezi, tunafanya nini, lakini walio kama hawa hata ukiita semina yeye yuko nje anapiga simu, anafanya nini, yani ni watu ni wagumu kwa kweli kushughulika nao.
Okay. Aya. Okay. Ni watoro.
Mheshimiwa Spika, kuna eneo jingine ambalo wapinzani kwa nature ya bunge letu wapinzani ni wachache na chama tawala ni wengi na ni wananchi ndio wameamua kwa maana kupitia sanduku la kura.
Toro na kadhalika.
Lakini kwa namna hiyo hiyo kiongozi wao wote wawili ni kama una watoto, mwingine mtukutu, mwingine mpole, lakini wote baba yao ni wewe.
Mmoja.
Na kwenye hali hiyo hiyo kuna eneo ambalo linamkuta spika kama na wakati mgumu kidogo, kwa maana kwamba spika anatokana na chama chenye walio wengi, na chama chenye walio wengi hiki kila kinapotaka kufanya maamuzi yake kinaita party caucus. Maana yake ni kwamba spika naye anakuwa ni part ya kwenye ile caucus. Matokeo yake msimamo utakaotoka kule definitely spika ataenda kusimama nao ndani ya bunge kwa sababu naye ni mjumbe wa kile chama. Kuna wadau wengine wamesema kwa namna hii hii inafikia mahala ambapo hata kama ajenda ina maslahi mapana ya nchi, lakini kama chama kimedhamiria twende huku, basi na spika naye atalazimika kuwapeleka watu upande ule ule. Watu wakaenda mbali zaidi wakasema hivi labda isifikie mahala spika akawa hatokani na wabunge, ikawa isifikie mahala spika awe hatokani na wabunge wa chama fulani, ili mpe haki ya kusimama katikati bila kuangalia mimi chama changu ni hiki na hawa chama changu ni hiki.
Independent speaker.
Unadhani hiyo hoja haina mashiko kidogo tunapoenda kwenye mabunge ya kidemokrasia na yenye kutenda haki?
Ni hoja ambayo inapaswa kuwa kwenye mjadala wa katiba. Siku moja ikija kutokea kuna mjadala wa mambo hayo ya katiba, ni hoja mimi niwaachie wa Tanzania. Lakini ni kama kusema kwamba kwenye mechi ya Simba na Yanga lazima tumpate refa ambaye sio Simba wala sio Yanga, lakini awe Mtanzania. Nafikiri yani refa wetu awe sio Simba wala sio Yanga, lakini awe Mtanzania.
Awe Mtanzania lakini asio Simba.
Sasa hapo kidogo inaweza ikawa kazi kumpata. Utagundua tu kwamba yani kinachohitajika pale ni kumpata refa na atende haki.
Ndio.
Ukisema sifa yake asiwe Simba wala Yanga, unaweza kupata shida kidogo. Sasa ni sawa sana na siasa zetu hizi, kwa maana ya kwamba hata kama spika huyo atokani na chama chochote, hafanyi nini hafanyi nini, as long as spika huyo anachaguliwa na wabunge, basi wabunge hao watampigia kura spika wanayemtaka, ambaye kwa namna moja au nyingine atawasikiliza.
Naam.
Na kama hatawasikiliza, basi watatumia kanuni hizo, watamng'oa, wataweka spika ambaye, yani mambo haya ni magumu kidogo, ukiyasema hivi kama mepesi vile, lakini ukija kwenye utekelezaji ni magumu, kwa sababu
Yeah.
Ugumu wake unatokea.
yana demokrasi fulani.
Sawa sawa.
Katika demokrasi ile, basi baby atasema bana, sisi tunakuamini, lakini sasa you have to be part of the team, kwa sababu vinginevyo ni ngumu. Kwa hiyo kwa ujumla wake kinachokuongoza zaidi ni uzalendo, ukweli, integrity ya mtu mwenyewe na kadhalika.
Ndio.
Na ni mara chache kama chama kukaa kula njama dhidi ya wananchi, yaani ni mara chache sana kama mambo hayo yapo.
Yeah.
Maana nikisema jambo hili kama vile halipo, labda mtu anaweza kanipa mfano, lakini sidhani.
Naam.
Kwa hiyo mara nyingi mtakaa kuzungumzia mambo mnavyoyaona ninyi kwamba tukipita njia hii inaweza kuisaidia serikali au kusaidia nchi kwenda mbele. Sidhani kama tunaweza kukaa kula njama dhidi ya
Kwenye namna hiyo hiyo, Mheshimiwa Spika, tunapozungumza dhana ya kidemokrasia na sio tu kuisema, kuionyesha kwa matendo, hivi kama tunavyofanya jambo la muungano kwamba rais wetu kwa ajili ya kulinda na kuenzi muungano wetu, anapokuwa rais ni wa bara, makamu wa rais anakuwa wa Zanzibar, anapokuwa ni wa Zanzibar, makamu wa rais anatoka bara. Kwenye namna hiyo hiyo hatuwezi kutengeneza kama spika ni wa chama tawala, naibu spika atoke upinzani kwa maana ya kikanuni.
Tukaliweka hivyo, ama anapotokea kuna wenye viti ni watatu, mwenyekiti mmoja atoke upinzani kwenye namna hiyo hiyo, ili kutengeneza ile
Hilo linawezekana kabisa, hilo linawezekana, lakini kwa bunge letu lilivyo kwa sasa hivi utatengeneza vurugu tu, kwa sababu upande wa pili wanacho, kwa sababu mkishakaa kunong'ona kitu fulani, wao watalikisha.
Balance.
Wakishalikisha hawachelewi, itakuwa kwenye mitandao dakika ile ile, sekunde ile ile, kwa sababu yani shida yetu kubwa ni utovu wa nidhamu wa mtu kuwa katika heshima na ngazi aliyopo. Hivi nikupe mfano rahisi. Kiongozi wa upinzani analewa pombe chakari, anajikwaa, sio anafanyaje yeye mwenyewe, lakini wanatengeneza picha kwamba huyu mtu kapigwa, kafanywa hivi, kuna njama, analazwa feki, nakodishwa ndege, kumbe wala hamna hata ugonjwa wenyewe hakuna. Ni mchezo tu anaigiza. Kiongozi mwenyewe wa upinzani tabia ndio hiyo, kulewa chakari ovyo, mapombe makali, saa 8 usiku, alafu unasingizia, unatengeneza picha ambayo inaiweka nchi mpaka mabalozi wa nchi za nje wanatoa statements kuhusu nchi yetu, kumbe kitu chenyewe ni fake.
Mheshimiwa, hilo
Wewe mwenyewe ulienda, tuliona umeshuka kwenye gari umeenda, ulimkuta kwenye hali gani wewe mwenyewe? Na nakumbuka ni mcha Mungu mwenyewe.
Ndio nilimkuta hana scratch, hana scratch yoyote, hana alipovimba kwamba kapigwa. Nilichokuta ni ule mguu umefungwa clip bandage na hiyo POP ya aina hiyo.
POP.
Nilipotoka na daktari akaniambia,
Yaani schoolmate wako yule, kwa hiyo mkataniana kidogo pale.
sasa mtu anasema anaumwa sana, kwa hiyo pale huwezi kuleta utani.
Hamkuongea au mlisalimiana?
Tulisalimiana, vipi bwana? Na wakati mimi naamini kabisa kwamba ameumia, amepigwa, yani na naichukulia kama ni linanihusu sana, ni very serious kwa sababu ni mbunge wangu na Dodoma hii ni tunajenga mji mkuu.
Ameumia, amepigwa. Jambo serious. Yes. Ndio.
Sasa mji mkuu wenye matukio ya namna hii si kitu kinachofurahisha hata kidogo.
Labda turudi nyuma kidogo.
Kwa
Taarifa za kulewa
Ulikuwa ulifikia
hiyo
ulizipata ulipokuwa umeenda, ulikuwa nazo tayari, ama baada ya kuwa umetoka ndio vyombo vikakupatia taarifa kwamba bwana huyu bwana
saa ngapi?
nilikuwa na picha maana sasa usiku saa 7 usiku saa 8 usiku, huyu bwana, hao watu wamekutana nao wapi?
hakuwa?
Imekuwaje? Wamevunja nyumba au imekuwa kwaje? Ndio naanza kupata kidogo kidogo story kwamba ilikuwa nje kwenye ngazi, lakini ndani kulikuwa na mtoto na alipiga kelele, lakini mtoto huyo hakusikia, wala hakuna jirani aliyesikia hizo kelele wala nani, mara sio dereva, mara unakuta story na katika katika hivi. Lakini mtu kaumia, ni binadamu, lazima mkimbie muone na ni mbunge wangu.
Kwa hivyo ukaenda.
Lakini baadaye story zinajitokeza zinajitokeza zinajitokeza, inapofika mwisho sasa ndio unaanza kuwaza kwamba hawa ndugu zangu, kwani ukisema nilikuwa nimepiga nani kidogo nikajikwaa nikaumia, yani tatizo ni nini?
Farujoni.
Mbona hakuna tatizo? Kwa nini wasingizie wale wengine waonekane ni watu wabaya, wanakutengenezea njama, imekuwa hivi na hivi, na hawa ndio watu eti wanajaza fomu wawe marais wetu wa nchi. Ndio maana nasema tuna safari ya kwenda, na vyombo vya habari hata havisemi, hata wewe
Mheshimiwa, kwenye engo hiyo hiyo.
haviulizi, yani hata wewe na wewe unataka kuwa rais wetu pia. Hii kulewa sana ni usiku utaacha au utakuwa ni rais ambaye
Lakini haijathibitishwa bado, kuna uchunguzi unaendelea.
uchunguzi wa nini?
Kwa mujibu wa polisi, uchunguzi unaendelea. Kwa hivyo hatuwezi kuijaza hivyo hivyo.
Tuchukulie hivyo.
Ya, mheshimiwa, kwenye eneo hilo hilo.
Asante sana. Lakini nachotaka kusemea ni kwamba nini tuna shida kama Watanzania at a certain class kwamba viongozi wetu hawana uwajibikaji fulani, na mwajibishaji wa viongozi huwa ni vyombo vya habari.
Yeah. Yeah.
Hata huko Marekani wanaogopa media.
Watchdog.
Unaona, media ndio watchdog yenyewe hii ndio muhimili wa nne ambao wanasiasa nani wanaogopa.
Kweli. Sawa.
Media ya kwetu inabeba wahuni. Ndio hoja yangu mimi hapo tu kwamba media ichukue hii challenge.
Mheshimiwa Spika.
Kama mbunge wa CCM sijui nani anafanya mambo ya ovyo, wamseme. Lakini wapinzani pia wamseme. Hawa huku wanabebwa na mitandao na media inawabeba, inawafichia.
Lakini pia Mheshimiwa Spika, pia kuna tatizo moja, nikwambie ukweli, kuna tatizo moja, viongozi pia hamtaki kusema chochote. Ukipigiwa simu hutapokea, ukiulizwa jambo, yani mpaka nikupate spika kwenye hiyo issue, nimepita watu 10, 15, lakini nikitafuta mtu wa upinzani mara moja tumwenda hewani, au nikitafuta mtu wa kawaida. Sasa mbona mtupatile kama sisi ni mihimili wanne, tupatie hiyo nafasi. Yani imetokea hivi jambo, mbunge labda ameumia au labda ametishia maisha, Spika nikupigie simu, upokee simu, seme ndio imetokea 1 2 3, au hapana imetokea 2 3, lakini nikupata mpaka yeye Mheshimiwa Spika sio jambo dogo. Tusaidieni pia sisi na nyie wa viongozi.
Asante.